Tukiachana na hayo, serikali kuu kupitia mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini NACADA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu iliandaa warsha ya kuainisha mikakati kabambe ya kukabiliana na dawa za kulevya. Warsha hiyo ilikuwa ya kuidhinisha mipango ya washikadau ya kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya katika sehemu hiyo.
Kuna siku utaulizwa how did you instruct kulea na kukuza watoto kwa njia inayofaa, si ni kweli? Na sasa tuwe wazazi wazuri. Tumepewa parents guide. Eh? Glucose yetu inauzwa packet ama kwa bottle. Na tuko na changamoto kubwa. Homa nini inasaidia mambo mengi. But what our young people are doing, anachukua stop at that. Kwingine nafasi ikiwa tutaongea zaidi. It is quite saddening that the youngest from our studies is a child as old as 5 years really getting involved. And that alone tells you that huyu ni mtoto ambaye bado ako katika mikono ya ulezi wa wazazi. So inatuelekeza ya kuwa kuangalia hata kama shirika tunahitaji kuweka emphasis on programs zile zinalenga malezi ya nyumbani, kwa sababu kama mtoto wa umri huu anajiingiza kwa uraibu na kuanza kutumia, hapo inatuambia kidogo tunahitaji kuongea na wazazi, kuelimisha wazazi na pia kuelekeza watoto.
We have been working as a team with the national government to make sure that tuna eradicate illicit brews. Na we are currently fighting on the drug abuse in Uasin Gishu, and we have actually made a significant progress kuhakikisha ya kwamba tunamaliza these illicit brews.
Kilimo.